Unaweza ukaona unatajirika, unaweza ukaona mama anakwenda sawa, mbona anaingiza fedha, unaweza ukaona hivyo, lakini mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni hatari, mwisho wake ni shida. Wapendwa watu wa Mungu, sikiliza. Unaweza usielewe haya mambo, lakini nataka nikwambie, Bwana aliponisemesha kwa habari ya majira na nyakati za mwisho, nikaogopa sana, nikasema Bwana, naomba nisaidie, mwisho wangu uwe mwema, mwisho wangu uwe mzuri, nimalize mwendo salama. Maana waja wakati ambapo utatamani Mungu awe upande wako, lakini utakuwa umechelewa. Waja wakati ambapo utatamani upige hatua mbili mbele, haitawezekana. Waja wakati ambapo utatamani kula chakula hakitashuka. Wapendwa, utaiona miogo hiyo hapo, utatamani ule miogo, haitawezekana. Utaona amepika wali na nyama, utatamani kula, lakini hapana, umechelewa sana, umechelewa sana wapendwa. Utatamani ule nyama zilizokaushwa na kukangwa, haitawezekana. Hayo majira yanakuja. Utatamani kutembea uende mahali fulani, haitawezekana. Watu wa Mungu, huo wakati unakuja, unakuja. Nisikilize wanawake, nisikilize wanaume, wakati unakuja. Wafanya biashara mliokoshia dola, mliokuja kufanya manunuzi, huo wakati unakuja. Parapanda itakapolia, parapanda ya Bwana itakaposhuka, sikiliza nikwambie, walio wateule wataisikia parapanda. Maandiko yanasema ya kwamba watu wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa wakilima pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa wanasaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Sikiliza nikwambie, itakuwaje kwa yule ambaye ataachwa? Itakuwaje wapendwa? Unaweza ukawa na mke wako akatwaliwa mmoja wapo, mwingine akabaki. Huo wakati unakuja ambapo dunia itakunjwa kama karatasi. Watu wa Mungu sikiliza, mali tulizotabikia, nyumba tulizojenga, kazi tulizo nazo, pesa tulizowekeza itabaki duniani. Huo wakati unakuja. Watu wa Mungu sikiliza, lakini leo iko neema, iko neema ya wokovu, iko neema ya wokovu. Watu wa Mungu sikiliza, iko neema ya wokovu. Wanawake sikiliza, iko neema ya wokovu. Wapendwa sikiliza, iko neema jioni ya leo. Bwana mabwana Yesu aliniagiza nitangaze habari njema zake na ufalme wake, ya kwamba yuaja, yuaja Bwana, yuaja Yesu, yuaja na mawingu, yuaja Masia, yuaja Bwana, yuaja kulichukua kanisa lake. Atachukua wanawake walio tayari, atachukua wanaume walio tayari. Itakuwaje kwako kama uko tayari, lakini bado neema ya Mungu ingaliko? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.